Hapa Mbagala Used Motors. Upo hapa kama nani?
Mimi nipo hapa kama mwanachama na kama mwanakikundi wa hapa, mfanyabiashara.
Basi sawa sawa. Wewe bwana, tumeona moja kati ya mashabiki ambao wanaipenda sana timu ya Yanga na kilio chao kikubwa kwamba bado hutaki kujifunza kutoka kwa Simba, ambao Simba mashabiki wao mpaka sasa hivi wanadai kwamba nyie mjifunze kutoka kwa wao, kwa sababu wao kwenye ligi kuu, kwenye klabu bingwa Afrika ni timu ambayo siku zote huwa wanafanya vizuri.
Mimi siwezi kusema kwamba tunajifunza kwa Simba, au sio? Kujifunza kwa Simba, tuangalie umefika wapi. Umeona? Simba miaka yote wanaishia wanapoishia, ndipo wanapoishia. Hawajawahi kuvuka Hatua ya robo, hawajawahi kufika.
Hatua ya robo.
Kwa hiyo siwezi kusema wanajifunza kwa kitu ambacho mimi mwenyewe nina uwezo kukifanya, au sio? Japo nina miaka mingi, nina miaka 28 sijaingia hatua ya makundi. Lakini nina imani na kikosi changu nilichokuwa nacho. Jumapili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kupindua meza. Japo wanasema wana mashabiki wana vurugu, ila sisi tuna wachezaji wanajua mpira katikati ya uwanja. Siwezi kukubali kwamba tunaweza kutoka kwa sababu ya mashabiki ya pembeni, wakati sisi tunawaamini, tuna Mayele pale mbele, tuna Feitoto katikati, tuna Aziz Ki. Nina imani kwa hicho kikosi tulichokuwa nacho tunaweza kupindua meza Mungu atakapojalia.
Kitu gani unadhani, umesema una kikosi kizuri, lakini mechi ya kwanza iko kikosi pia kilikuwepo uwanjani. Kitu gani unadhani kikirekebishwa hapo wewe unaenda kupindua meza kibabe?
Mimi na imani ni makosa madogo madogo na refa na kocha na imani kayaona. Hata mwenyewe kama umefuatilia mechi, sio kama tumefungwa kwa kwamba tumezidiwa kimchezo. Hatujafungwa kwa kuzidiwa kimchezo. Ila ni mistake ya Jobu kuteleza kwa mpira, mpira umempita, goli limeingia. Nina imani atajirekebisha kwa alichokifanya, na imani hatuweza kuweza kukirudia. Hatuwezi kurudia makosa. Umeona? Na imani.
Na Sudani kidogo kumekuwa na changamoto. Wale jamaa wanaweza kucheza nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Mashabiki wa Simba wanasema timu yako ni nzuri, unaweza ukawa na mastaa wengi, umesajili sana msimu huu na target yako kubwa ni klabu bingwa Afrika. Lakini kucheza nje ya uwanja mpaka sasa hivi huwezi. Unadhani kwenye hilo unakubaliana nao?
Mimi siwezi kukubaliana nao kutokana kama wao wangekuwa wanajua kucheza nje ya uwanja, nina imani ngao ya jamii wangeweza kutufunga. Kama una kumbukumbu vizuri, na nasikia wanasema kwamba hatuwezi kushinda kipindi cha kwanza, tunaweza kushinda kipindi cha pili. Hata wao wenyewe walishinda kipindi cha kwanza wakaongoza wakashangilia sana. Kipindi cha pili wakakaa vizuri tu. Kwa hiyo nina imani hayo ni makosa madogo madogo Nabi kayaona, anaweza kuwasawazisha, na imani tunaweza kupata ushindi.
Okay. Kuelekea tarehe 23 mnakutana wewe na Simba. Unadhani itakuwa ni mechi aina gani ikiwa mpaka sasa hivi tangu msimu uliopita wewe unaongoza kumpiga Simba?
Kipigo kipo pale pale ndugu yangu. Kipigo kipo pale pale. Kama wana misimu minne walichukua makombe na hawajawahi kunifunga. Kwa Yanga hii na Mayele pale mbele, pembeni kuna Morrison, huku kuna Faridi Musa, hawezi akatoka. Kisinda karudi. Onyango mwenyewe ana taarifa, Kisinda karudi. Kwa hawezi akatoka, kipigo kipo pale pale.
Wana imani na Mgunda. Mgunda ni kocha ambaye anaifahamu vizuri sana Yanga tangu akiwa Coastal Union amekuwa akiwasumbua.
Wana imani na Mgunda kwa timu nyingine ila sio kwa Yanga. Mgunda katoka Coast, Coast hajawahi kutufunga. Ameshinda sana sare. Sare kwetu sisi tumefungwa. Wale hawezi kutoa hata sare kwa Mkapa tarehe 23. Kwa hiyo nina imani wale watakufa kidogo 3, 4. Wameshinda sare. Hapo ndo wameshinda.
Amedai Coast kwamba alikuwa hana wachezaji ambao level zao kama wa Simba, lakini sasa hivi ameongezewa nguvu kwamba wachezaji wa Simba level zao ni kubwa sana.
Wachezaji hao wao waliokuwepo nao ndio wao ndio waliowafunga kwa jamii 2-1. Na wao wao ambao Juma Mgunda mpaka sasa hivi nao ndo wanao. Hakuna aliongezeka. Sana sana Falsafa ni ile ile ndugu yangu.
Falsafa zilikuwa tofauti.
Wanakutana na watu ambao hawajiwezi, falsafa ni ile ile. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu kimeongezeka au kuna kitu kimepungua. Kuna kitu kimepungua kidogo kutoka kwa mzungu, ndo kwa tegemezi lao kubwa. Mzungu kaondoka. Hamna kitu bana.
Tegemezi lao kubwa kwa inamaanisha nini?
Tegemezi lao kubwa hawana namba 9 kwanza, hamna mfungaji. Magoli yao mengi kama wanafuatilia, piga ni kupige imeingia. Umeona? Wanakutana na watu ambao ni wepesi, wanashinda. Kwa hiyo yani wanaona kama timu yao tayari, timu yao bado ndugu yangu.
Wanasema mzungu alikuwa tegemezi kubwa lakini hakupewa nafasi zaidi kwenye kile kikosi.
Mzungu kiukweli alikuwa ni mzuri. Tungempa muda mzungu angekuwa na click vizuri kwenye mchezo. Mzungu kiukweli tusimseme mbaya, mzungu ni mzuri. Lakini mzungu naye pia alikuwa na mapungufu yake madogo madogo. Kama unakumbuka mechi ya kirafiki yeye na goli, so yeye na kipa, yeye na goli kakosa goli. Kwa hiyo huwezi kusema mzungu ni mzuri kivile, ni wa kawaida pia na yeye.
Kwa hiyo kuelekea kwanza kabla ya hilo unasema unawapiga. Kuna mashabiki wa Simba wanasema inawezekana kweli ukampiga tena tarehe 23 kwa sababu wewe siku zote umekuwa ukisajili kumfunga Simba tu, lakini sio kwenda kufuzu klabu bingwa.
Kaka, Jumapili si kesho kutwa, bado siku moja tunashinda kesho. Wao ndo watajua kwamba Yanga ni timu bora au Yanga wanasajili kwa sababu ya kwa wao. Sisi tunaenda kupindua meza Jumapili na tunasubiri pale pale, kipigo kipo pale pale, tunawapiga kama ngoma, iwe jua iwe mvua, tutawapiga tu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.